الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا ثرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى، وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما عليه، فاعتبروا بما جرى. وآتى موسى 9 آيات فما ادكر فرعون ومن عوى، وأيد عيسى بآيات تبهر الورى، وأنزل الكتاب على محمد فيه البينات والهدى. أحمده على نعمه التي لا تزال تترى، وأصلي وأسلم على المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر في الغار بلا مرى، وعلى عمر الملهم برأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، وعلى علي ابن عمه بحر العلوم وأسد الشرى، وعلى آل والصحابة الذين فضلوا في الورى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، فلا تزال نعم الله علينا تتابع وتفضله علينا يكثر، فما تأتي نعمة إلا أعقبتها أخرى يرحم بها عباده المحتاجين إلى عونه وغفرانه وإنعامه وإكرامه. ألا وإن من أجل نعم الله وإرفاعها وأجلها إيجابه علينا صوم شهر رمضان. وما أدراك ما شهر رمضان؟ إذا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في شأنه: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. فيا لسعادة من أمسك بزمام نفسه في هذا الشهر العظيم، شهر رمضان، وشمر عن ساعد الجد فسلك بها سبيل الجنة وجنبها سبل النار. ويا خسارة من سلك بها طريق المعصية والهوان وأوردها موارد الهلاك وأغضب ربه الرحمن، وقد يسرت له الأسباب فسلسلت الشياطين وسفدت. أحباب رسول الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi tena ndugu zangu katika imani kuweza kukumbushana masiku matukufu ama mwezi mtukufu ambao kwamba iko mbele yetu, mwezi ambao kwamba baada ya siku chache hizi tutaweza kuingiliwa nayo, mgeni ambao kwamba tumeweza kumsubiri kwa mwaka mzima. Tuweze kukumbushana umuhimu na fadhila ya hii mwezi, tuweze kukumbushana kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, tuweze kukumbushana kwamba hii ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia sahali ili tuweze kutekeleza ibada, akamfunga sheitani, akajalia sheitani akakuwa mwenye kufungwa ili tuweze kupata uwepesi katika ibada. Amma ba'du ayuha almuslimun, fala tazalu ni'amu llahi alaina tataba, Maadamu tuko hai, Allah subhanahu wa ta'ala neema yake inaendelea kutushukia. Ndugu zangu katika iman, hii ni miongoni mwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ambao kwamba wanataka msamaha wake, wanataka maghfira yake, wanataka msaada yake, wanataka ikramu yake. Ala wa inna min ajalli ni'amihi, na miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ijabuhu alaina bisawmi shahri Ramadan, kutujalia na kutuwezesha na kutuletea sisi na kutufikisha na kutuwajibisha juu yetu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wama adraka ma Ramadan, na ni yapi anakujulisha kuhusiana na Ramadhan? Idha sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam, imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala, anasema kwamba kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, idha dakhala Ramadhan, wakati Ramadhani inapoingia, futihat abwabul janna, milango ya pepo yote thamani ya milango nane ya pepo yote hufunguliwa. Wa ghulliqat abwabul jahannam, na milango yote ya moto hufungwa, milango saba yote ya moto hufungwa. Wa sulsilati shayatin, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha malaika wawashike wale maifritu min aljin, maifritu min ashayatin, wale mashaitani wakubwa wakubwa, waweze kuwatia chain, waweze kuwatia minyororo, waweze kuwafungia mbali, ili tuweze kupata uwepesi, ndugu zangu katika imani. Hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia idha dakhala Ramadan futihat abwabul janna, kwamba Ramadhani inapoingia milango ya peponi yote hufunguliwa. Na kama tunavyojua kwamba milango ya peponi yote ni thamania, ni milango nane, ndugu zangu katika imani. Wa ghulliqat abwabu jahannam, na milango saba ya motoni yote hufungwa. Wa sulsilati shayatin, na vile vile ahibati fillah, mashaitani utiwa manyororo wakawa wenye kufungwa, ndugu zangu katika imani. Faya lisaadatin man amsaka bizamami nafsihi, basi amefaulu yule ambao kwamba ataizuia nafsi yake fi shahri Ramadhan, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika ibadat, katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya khasaratan, na ni khasara kubwa ndugu zangu katika iman, kwa yule ambao kwamba hii itakuwa ndio njia yake ya maasia, ndio itakuwa katika njia yake ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala. Walhawan wa awradaha mawarid alhalak, basi itampelekea pahali ya kuangamia ndugu zangu katika iman. Wa aghdaba rabbuhu arrahman, na vile vile ndugu zangu katika iman, ikiwa yoyote ambayo kwamba atakuwa anafanya maasi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ajue kwamba anamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad yussirat lahu alasbab, na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kwamba anatufungulia milango ya pepo na kufunga milango ya moto na kuwafunga mashaitani, waqad yussirat lahu alasbab fasulsilat ash-shayatin, basi pia vile vile anatufanyia uwepesi kuwafunga mashaitani, kuwafunga maiblis ambao kwamba ni wale wakubwa wakubwa. Wasuffidat ayuha almuslimun, man lam yatub fi Ramadan famata yatub. Ewe enyi Waislamu, ikiwa mtu hataweza kutubia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni lini atatubia mtu kama huyu? Wa man lam yuqla ani dhanb famata yuqna. Ikiwa wewe hautaweza kujizuia na madhambi siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni wakati gani ambao kwamba utajizuia? Wa man lam yarham nafsahu waqta siyam, na ikiwa hautairehemu nafsi yako wakati umefunga, famata yarhamuha, ni wakati gani utairehemu nafsi yako? Waqad thabata an nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu hina sa'ida al-minbara qala, imekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna siku alionekana akipata katika mimbar akisema amin amin amin. Faqil ya Rasul Allah innaka hina sa'idta al-minbara Qulta amin amin amin. Faqala inna Jibril atani faqal man adraka shahru Ramadan falam yughfar lahu fadakhala an-nar faab'adahu Allah. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema amin akiwa anapanda mimbar, akisema amin mara tatu. Basi masahaba ridwanullahi alayhim wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia wakati unapanda mimbar ukiitikia amin amin amin. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakati nilipanda mimbar, Jibril alayhi salam alinikujia akanambia, sema, sema, sema amin ya Rasulullah, man adraka shahru Ramadan falam yughfar lahu fadakhala an-nar faabadahu. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Jibril alinikujia akanambia, yoyote ambao kwamba atafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha mtu kama huyu Ramadhani ikaondoka ilhali hajasamehewa madhambi yake, ilhali hajaghufuriwa madhambi yake, basi mtu kama huyu hataona pepo. Faabadahu Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na pepo ya Allah. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa aseme qul amin, faqultu amin. Faya li hasratin wa bu'sin wa shiqwa, basi ni hasara gani, ni majuto gani ndugu zangu katika iman, mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuja kisha tukue wenye ambao kwamba hatutasamehewa na hatutakuwa wenye kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hii ni dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitikia baada ya kuamrishwa na Jibril alayhi salam. Faya dha alladhi ma kaffahu dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban laqad adallaka shahru as-siyam ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahru al-isyan. Hakika ewe mwenye ambao kwamba ya dha alladhi ma kaffahu dhanbu fi Rajab, ewe yule ambao kwamba haijakutosha kufanya maasi katika mwezi wa Rajab, hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, ukaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi ambao kwamba ni huu tunaumaliza wa Sha'ban. Laqad adallaka shahru siyami ba'dahuma fala tusayiruhu aidan shahru al-isyan. Basi baada ya hizi mwezi miwili ambao kwamba ulikuwa unaendelea na maasi ndani yake, tambua na ujue kwamba kuna mwezi ambao kwamba unakuja, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fala tusayiruhu aidan shahru al-isyan. Ahbaba Rasulillah, huu ni shair anasema, ya dha alladhi ma kaffahu dhanbu fi Rajab, ewe yule ambao kwamba unaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Rajab, hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, ukaendelea vile vile na maasi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Sha'ban. Laqad adallaka shahru siyami ba'dahuma, basi imekujilia wewe mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa kufunga baada hizo mwezi mbili. Fala tusayiruhu aidan shahru al-asyan, basi usiifanye hii mwezi wa Ramadhan vile vile ni mwezi wa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya baghi alkhairi fi Ramadhan aqbil ala as-salihati wastakthir, ewe wale ambao kwamba wanataka kukimbilia khair, aqbil, njooni na mkithirishe katika khairi, katika amali za khair katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ya baghi ash-sharri aqsir anil atham, na yule ambao kwamba ama wale ambao kwamba ni watu wa maasi, watu wa madhambi, basi aksir, punguzeni na muache kabisa. Wahjur anil atham, na muyahame hayo madhambi, ndugu zangu katika iman. Wala in kunta turidu maghfirata al-khataya fa'alayka bisawmi Ramadan faqad sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na ikiwa wewe unataka kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe ni mtu ambaye kwamba maasi imekuchosha na unataka kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayka bisawmi Ramadan, basi jibidishe ndugu yangu katika ndugu yangu Muislamu, fa alayka bisawmi Ramadan, Jibidiishe kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ikhlasan lillah, ifunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alayka bisawmi Ramadhan, basi jibidiishe kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqad sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, yoyote ambayo kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na iman, akimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na vitabu vyake na malaika, wa bilqadari khairihi wa sharrihi, imanan wa ihtisaba, pamoja vile vile anatarajia thawabu na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, utasamehewa madhambi ambayo kwamba utasamehewa madhambi zako ambayo kwamba zilipita. Ndugu zangu, hizi ni fursa ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambayo kwamba ataifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na iman na matarajio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye kuwasamehea ama atakuwa mwenye kukusamehea madhambi yako ambayo kwamba yalitangulia. Wa in kunta turidu mudha'afata alhasanat, na ikiwa wewe unataka Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie katika thawabu, Allah subhanahu wa ta'ala akuongezee katika thawabu zako, fa alayka bisawm, basi vile vile jibidishe katika huu mwezi ambao kwamba unakuja kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqad sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu amali ibn adam yudha'afu alhasanatu ashru amthaliha, kila matendo ya mwanadamu wakati unayofanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia mara 10. Ndugu yangu, tendo moja la khairi, mema moja ndugu yangu katika Muislamu, ndugu yangu Muislamu, tendo neno moja, amal moja ya khair, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea thawabu mara 10. Ashru amthaliha ila 700 dha'fin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kutuambia unaongezewa inafika mpaka 700 thawabu moja ama amali moja ya khair, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo, Allah subhanahu wa ta'ala anakufikishia mara 10 na anayezidisha mpaka 700. Ndugu zangu katika iman, huu ni mwezi wa kuchuma katika Uislamu. Hii ni mwezi ambao kwamba watu ambao kwamba wanataka khair, ya baghi alkhairi aqbil, ya baghi alkhairi aqbil, wale ambao kwamba wanataka khair, kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, karibieni ndugu zangu katika iman. Hii ni mwezi wa kuchuma, ahbaba rasulillah. Wa in kunta turidu an takuna min ahli aljannati as-su'ada, na vile vile ndugu zangu katika iman, ikiwa wewe unataka kukuwa miongoni mwa watu wa janna ambao kwamba ni watu wa furaha, fala taghfal an sawmi Ramadhan, basi usighafilike kabisa katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usijipatie udhur ya ahbaba rasulillah, usijipatie udhur kwamba mimi siwezi. Lakini ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sallu khamsakum wasumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Sallu khamsakum, kuweni ikiwa wewe unataka kuwa miongoni mwa watu wa janna ambao kwamba ni watu wa raha, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, kwa wale ambao kwamba wanatenda mema katika hii dunia, alhusna wa ziyada wa hiya aljanna wanadharu ila wajhi llahi tabaraka wa ta'ala. Yoyote ambao kwamba anataka kuwa miongoni mwa watu wa furaha siku ya Kiyama, watapata ni watu ambao kwamba watapata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanadharu ila wajhi llah, na watu ambao kwamba watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala sallu khamsakum Wasumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Salini khamsa salawat, salini sala zenu tano ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalazimisha usiku na mchana. Wasumu shahrakum, na mufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa addu zakata amwalikum, na mutoe zaka katika mali yenu. Wa ati'u dha amrikum, na muwatii wale ambao kwamba ni viongozi wenu. Tadkhulu jannata rabbikum, basi mtaingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat nafsuka tatuqu lilmanzilati alaliya, na ikiwa nafsi yako inatamani kupata daraja ya juu arrafia, fadunaka Ramadhan, ikiwa nafsi yako unataka kupata manzilatul aliyati rafia amama Allah, ikiwa unataka kupata cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua mbele yako kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni mwezi wa khair, mwezi wa baraka. Ndugu zangu katika iman, faqad thabata anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, kwamba kuna sahaba, kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, araaita in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa sallaytu as-salawatu al-khams wa addaytu az-zakah wa sumtu ramadana wa qumtu famimman ana? Qala min as-siddiqin wash-shuhada, qala min as-siddiqin wash-shuhada. Ahbab rasulillah, amekuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, araaita, unaonaje nikishuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annaka rasulullah, na wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa sallaitu salawatu lkhams, na nikatekeleza ibada zangu za swala tano ambao kwamba nimefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa addaitu zaka, na nikatoa zaka, wa sumtu Ramadhan wa qumtuhu, na nikafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na nikasimama miongoni mwa visimamo za usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Famimman ana, mimi nitakuwa pamoja na watu gani? Faqal qala min as-siddiqina wash-shuhada, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia utakuwa pamoja na watu ambao kwamba ni wa kweli na mashuhada, watu ambao kwamba ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, ha qad aqbala shahru Ramadan, shahrun ja'ala Allahu siyamahu ahada arkani dinihi alislam. Uislam hii ni mwezi ambao kwamba tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, imetukaribia sana sisi ndugu zetu katika iman, imekaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shahrun ja'ala Allahu siyamahu, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia funga yake ahada arkani dinihi alislam, ni miongoni mwa nguzo moja ya dini ya Kiislamu. Yoyote ambayo kwamba ataamini kwa nguzo nne akose kuamini kwa nguzo moja, basi yule mtu hatambuliki kama Muislamu. Shahrun nazala fihi alquran, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha Quran ndani yake. Shahrun fihi tusaffadu shayatin, mwezi ambao kwamba mashayatini wanakuwa wenye kufungwa. Watufattahu abwabu aljinan, na milango ya pepo yanakuwa yenye kufunguliwa ndugu zangu katika iman. Watughallaqu abwabu niran, na milango ya moto yote yanakuwa yenye kufungwa. Faahrisu shadidan ala an takuna mimman, fanya bidii ndugu yangu katika iman, ukuwe miongoni mwa wale ambao kwamba yuhaqiqu alghardha min siyamihi ala wa huwa taqwa Allah subhanahu, ni kwamba ufanye bidii, ujibidishe katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupatia malengo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, wa huwa taqwa Allah subhanahu, ni malengo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni malengo ya kupata takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni malengo ya kupata hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huwa an yuzdarakum siyam, hakika ya saum ni yale ambayo kwamba yanawahifadhi na maasia, na wayubidakum an maasiyati rabbikum, na ya vile vile yanaweka mbali na maasi na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadfa'akum, na vile vile yatakuwa kinga kwenu nyinyi ndugu zangu katika iman. Wayuqawiyakum ala alibada, na vile vile saum ni miongoni mwa sababu za kumpatia mtu kupata nguvu katika nafsi yake ili kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaj'alakum ma'aha fi izdiyadin wa ihsanin wa khushu'in ta'atan li rabbikum subhanahu alqa'il ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayuha almuslimun, inna as-siyam bitarki at-ta'ami wash-sharabi wal-jima' wa baqi al-mufattarat لكثر جدا، وهو سهل عظيم. وقد ثبت عن عدد من تلامذة الصحابة رضي الله عنهم أنهم قالوا إن أهون الصوم ترك الطعام والشراب. Hakika ya saum ndugu zangu katika iman, inna as-suwam, hakika wafungaji ni wengi ndugu zangu katika iman, watu ambao kwamba wanafunga kwa ajili ya chakula na vinywaji na kuwaendea wake zao katika halali. Wa baqi almufattirat, na yote ambao kwamba yanawafuturisha watu. Wa huwa sahlun, hiyo ni nyepesi ndugu zangu katika iman, ni nyepesi zaidi ndugu zangu katika iman. Waqad thabata an adadin min talamadhati sahaba, imekuja kwamba wanafunzi wa masahaba ridwanullahi anhum, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee, qalu inna ahwana as-sawm, hakika uwepesi, hakika ya kufunga katika saum, katika kufunga chakula na kinywaji, walakini hiyo ni uwepesi kufunga mtu kukosa kukula na kukosa kukunywa. Walakinna as-saima al-musaddada huwa, lakini saum ambao kwamba inamkinga na inamlinda yule ambao kwamba amefunga ni ile man samat jawarihuhu anil adham, ni yule ambao kwamba zimefunga kiwiliwili chake katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walisanuhu an kulli qawlin muharram, na ulimi wake katika neno, kila neno ambao kwamba ni haramu. Wa batnuhu an at-ta'ami wash-sharab, na tumbo yake haikuli wala hainywi. Wa farjuhu an al-jima'i wal-istimna, na tupu yake kujiweka mbali na ile ambayo kwamba si mchana wa Ramadhani ni halal, ambao kwamba ni kuwaendea wake zao. Wal-istimna, na kuna baadhi ambao kwamba wanajichukua wanajifanyia wepesi, wanaona hiyo ndio njia ambayo kwamba wanaweza jisahilishia, lakini hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba kila mmoja anafaa jiweke mbali. Walfujur, na uchafu. Wa ainuhu anin nadhari ila almuharramat, na kuhifadhi na macho yako kukosa kuona yale ambayo kwamba yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kasbuhu wa infaquhu anil mali alharam, na vile vile kuchuma kwako na kutoa kwako isikuwe inachumwa na vile vile inatolewa katika njia ya haramu, ndugu zangu katika imani. Wa kama anna at-ta'ama wash-sharab yaqta'an as-siyam wa yufsidani, na kama vile chakula na kinywaji na chakula kinavunja saum na inaharibu saumu ya mtu, fakadhalika al-atham taqta'u thawabah wa tufsidu thamratah hatta tusayyara sahibahu bimanzilatin man lam yasum. Vile vile miongoni mwa matendo ambayo kwamba yanavunja thawabu yako, yanaharibu funga yako, na vile vile yanaharibu thawabu zako, ni mtu kujiweka katika maasi. Al-atham ni kujiweka karibu ama kutekeleza yale ambayo kwamba si sawa sawa. Watufsidu thamrata, na vile vile inaharibu thawabu yako ndugu yangu katika iman. Hatta tusayyara sahiba, baka inafikia mtu yule ambao kwamba amefunga, yule ambao kwamba amefunga bimanzilatin, Kwa yale matendo ambayo kwamba anayafanya katika mchana wa Ramadhan, inampelekea hakuna thawabu. Qal, anasema man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi haja, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Man lam yada'a qawla az-zur, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote ambayo kwamba mchana wa Ramadhan hatawacha kuendelea kusema uongo na ilhali amefunga, wal amala bihi, na akaendelea kufanya matendo ya uongo ambayo kwamba si matendo ya sawa sawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, falaysa lillahi haja, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana haja yoyote ala an yada fi an yada ta'amahu wa sharaba. Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ikiwa wewe utakuwa mwenye kutekeleza yale ambayo kwamba ni ya uongo, ama utakuwa mwenye kusema ya uongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya wewe uweze kuacha chakula chako wala kinywaji chako. Ikiwa hauwezi kujizuia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na maneno ya uongo, basi je wewe kula tu na ukunywe, ndugu zangu katika imani. Ikiwa wewe hauwezi kujizuia na madhambi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ana haja na saumu yako, ana haja wewe ukae njaa na ukae na kiu, ndugu zangu katika imani. Wal muradu bizur, na lengo ambao kwamba linakusudiwa hapa ya kwamba ni uongo, jami'ul kalami almuharrami, ni maneno yote ambayo kwamba ni ya haramu, maneno yote ambayo kwamba yanakupelekea wewe kuharibikiwa na saumu yako, ndugu zangu katika imani. Wa thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rubba saimin, huenda mtu akakuwa mwenye kufunga, laysa min siyamihi illa aljuu wal atash, hana chochote isipokuwa ni njaa na hakuna yoyote ambayo kwamba unapata katika ile saumu yako isipokuwa wewe umejiweka na njaa na kiu, ndugu zangu katika imani. Wasaha anna Aba Huraira wa ashabahu kanu idha samu qa'adu fil masjidi wa qalu nutahhiru siyamana. Na imekuja kutoka kwa Aba Huraira anasema tulikuwa tukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan tunakaa misikitini, ili wakiulizwa wanasema tunazisafisha funga zetu, ndugu zangu katika imani. Ayuha almuslimun aqbilu ala tilawati alquran fi shahri Ramadan, enyi Waislamu jiwekeni karibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kuisoma Quran kathira, muisome sana, wazadu minhu shadida, na mushikamane nayo zaidi. Falaqad kana as-salafu salih, wema ambao kwamba walitangulia rahimahumullah, yuqbiluna alayhi fi Ramadhan iqbalan kabira, walikuwa wanafungamatana na Quran katika mwezi mtukufu wa Ramadhan zaidi. Wayahtamuna bihi, walikuwa wanaichukulia ni muhimu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ihtimaman adhima, ihtimami iliyokuwa ya juu kabisa, ndugu zangu katika iman. Wayatazawaduna min tilawatihi, na vile vile walikuwa wanajibidisha katika kuisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana Shafi'u, alikuwa Imamu Shafi'i rahimahullah, yahtumu fi al-yawmi wal-layla min Ramadhan, alikuwa anamaliza usiku, alikuwa anamaliza mchana na usiku wa Ramadhan khitmatain, mara mbili alikuwa anaimaliza Qur'an mchana na vile vile usiku alikuwa anasimama na Qur'an, anaisima anamaliza mara mbili katika usiku moja, ndugu zangu. Wa kana al-Bukhari yaqra'u fi kulli yawmin wa layla min Ramadhan khitma, na vile vile Bukhari alikuwa anamaliza Qur'an kwa kila siku, alikuwa anamaliza juzu moja, ndugu zangu katika iman. Wa baadhi salaf kana yakhtumu fi kulli thalathati ayyam, na baadhi ya wema ambao kwamba walitangulia walikuwa wanatekeleza hii, walikuwa wanamaliza Qur'an kila siku baada ya siku tatu, ndugu zangu katika iman. Wa baadhuhum kana yakhtumu kulla khamsati ayyam, na baadhi ya wengine wema ambao kwamba walitangulia walikuwa wanatekeleza, walikuwa wanamaliza Qur'an siku tano, kila baada ya siku tano walikuwa wanamaliza. Wa minhum man yahtumu kulla jum'a, na kuna baadhi ya wengine walikuwa wanamaliza kila wiki, walikuwa wanamaliza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa la yakunu hadha haluhum ma'a alquran, na vipi haitakuwa hii ndo hali yao pamoja na Qur'an. Wa Ramadhan huwa shahru nuzulihi, na Ramadhan ndo mwezi ambao kwamba Qur'ani, Allah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kiliteremka. Wa shahrun mudarasati Jibril lahu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na ndio mwezi ambao kwamba Jibril alayhi salam alikuwa anakuja kumfanyia murajaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anakuja kumfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa zamanuhu afdalul azman, na wakati wa Ramadhani ndio wakati bora wa Qur'an, mtu kushikamana na Qur'an. Walhasanatu fihi mudha'afa, na vile vile wema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan inakuwa yenye kuongezwa maradufu, ndugu zangu katika iman. Waqad qala Allah subhanahu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani iliteremka. Hudan linnas, ni uongofu kwa watu, wa bayinat, na yenye kubainisha kuweka wazi mambo, min alhuda walfurqan. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii ndio uongofu na ndio ubainifu kwa watu, ndugu zangu katika iman. Wasaha anna Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala ta'allamu alquran, na imetoka kwa Ibn Mas'ud anasema jifundisheni Qur'an, fa innahu yaktubu bikum bikulli harfin minhu 10 hasanat, hakika ya kila mmoja ambao kwamba anaisoma Qur'an, ukiisoma harfu moja basi unaandikiwa thawabu 10, ndugu zangu katika iman. Wayukaffiru bihi 10 sayiat, na vile vile katika ile harfu moja ambayo kwamba unaisoma unasamehewa madhambi 10, ndugu zangu katika iman. Ama wa inni la aqul, hakika mimi sisemi alif lam mim, walakin aqul alifun 10 wa lamun 10 wa mimun 10. Mimi nasema kwamba yeyote ambayo kwamba anaisoma alif lam mim, alif ni harfu moja ambayo kwamba ni thawabu 10, na lam ni harfu nyingine thawabu 10, na mim ni thawabu nyingine thawabu 10. Ayuha almuslimun, laqad sahha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana ajwadu an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu al-Quran. Farasulullahi sallallahu alayhi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu wa bidii, ndugu zangu katika iman, na alikuwa anafanya bidii zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuliko hata upepo ambao kwamba inaenda mbio. Faqtadu binabiyikum sallallahu alayhi wasallam wajudu fi Ramadhana kathira, basi muigeni mtume wenu Mtume sallallahu alayhi wasallam na mujibidishe ndugu zangu katika iman, katika yale ambayo kwamba mujibidishe katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia hii ni fursa ndugu zangu katika iman kuweza kujibidisha na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ametujalia sisi miongoni katika watu ambao kwamba wanapata khair katika huu mwezi wa Ramadhan. Yoyote ambao kwamba atafanya mema katika huu mwezi wa Ramadhan basi atakuwa anapata maradufu insha Allah, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faabshiru wa amilu ma yasurkum fawallahi mal faqru akhsha alaykum, basi bashirianeni na vile vile mtarajia yale ambayo kwamba yanawafurahisha. Hakika ya kwamba hakika ya mimi sichelei yale ambayo kwamba sichelei ufakiri kwenu nyinyi, walakin akhsha am tabsuta alaykum ad-dunya, lakini naogopea kwenu nyinyi mkuja mfunguliwe dunia kama vile tunavyoona sasa ndugu zangu katika iman. Kama busitat ala man kana qablakum, kama vile walivyofunguliwa waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, mkajitawala katika hii duniani kama vile walivyojitawala wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu. Fatuhlikakum kama ahlakathum, basi Allah subhanahu wa ta'ala mkijitawala uwezo vile ambao kwamba mnavyotaka, basi mcholee na chelea, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja atawaangamiza kama vile aliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Wa iyyakum an tahqira qalila as-sadaqa fataruddakum an al-infaq, basi jiepusheni kabisa kuchelea ama kudharau sadaka ambayo kwamba ni ndogo. Fataruddakum an al-infaq, ikawazuia nyinyi kutoa kwa sababu mnaona ni sadaka ndogo. Faqad sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, falyattaqina ahadukum an-nar, basi watu waiogope moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, walau bishiqqi tamra, hata kama ni nusu ya tende. Bimaana muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala hata kama ni kutoa sadaka kwa nusu ya tende. Hii huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuhifadhi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuepusha na moto yake. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bima sami'tum wa hafidha lana siyamina an kulli ma yufsiduhu wa yunqisuhu thawabah innahu sami'un mujib. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. وإن من أفضل الجود في رمضان, na miongoni mwa matendo ambayo kwamba yanafurahisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, taftir as-saimina min al-qaraba, ni kuwafuturisha wale ambao kwamba waliofunga katika karibu wako, katika watu wako wa nyumbani, waljiran, na kuwafuturisha majirani, walfuqara, na kuwafuturisha wale ambao kwamba ni mafakiri, waluzzab, na kuwafuturisha wale ambao kwamba hawajaoa, mabachala, wa ghairuhum, na wengine ambao kwamba si wao. Lima thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man fattara saima kutiba lahu mithlu ajri, yoyote ambao kwamba atafuturisha yule ambao kwamba amefunga, anaandikiwa thawabu ya yule ambao kwamba amefunga, na hata thawabu ya yule mwingine haichukuliwi. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika iman, huu ni mwezi wa kuchuma ndugu zangu, huu ni mwezi ambao kwamba kujibidiisha, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwezi ambao kwamba kila mmoja katika hali yake ile ambayo kwamba ako ndani ajiweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mathil wuqufuka yawma al-ardi uryana mustawhishan qaliqa al-ahsha'i hayrana والنار تلهب من غيظ ومن حنق على العصاة ورب العرش غضبانا. اقرأ كتابك يا عبدي على مهل فهل ترى فيه حرفا غير ما كان. لما قرأت ولم تنكر قراءته إقرار من عرف الأشياء عرفانا. نادى الجليل خذوه يا ملائكتي وامضوا بعبد عصى للنار عطشانا. المجرمون غدا في النار يلتهبوا والمؤمنون بدار الخلد سكانا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المظلومين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مبينا. اللهم انصرهم نصرا مبينا. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى الصلاة.